Hujambo na karibu katika kipindi cha MEDICOUNTER, kipindi ambacho ndio kinaanza saa hii uweze kujifunza mambo mengi yanayohusiana na afya zetu. Kama kawaida utakuwa nami Dafrosa Prosper, tafadhali fuatana nami basi uweze kujua ni nini hasa ambacho nimekuandalia kwa siku hii ya leo. Leo hii tutazungumzia ugonjwa wa homa ya ini. Homa ya ini ni maambukizo ya virusi katika ini. Virusi hivi vinaitwa hepatitis na vimegawanyika katika sehemu mbalimbali, kuna A, B mpaka G huko, lakini vinavyofahamika zaidi ni vya aina tatu. Sasa ni aina gani hizo? Fuatana naye Dr. John Rwegasha ambaye ni daktari bingwa wa magonjwa ya matumbo pamoja na ini kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, atakuja kutujuza kuhusiana na mambo yote yanayohusiana na maambukizi katika ini pamoja na ugonjwa wa homa ya ini.
Homa ya ini ni mashambulizi ya virusi vinavyoshambulia ini katika mwili wa binadamu, na ugonjwa huu umekuwepo kwa muda mrefu, naamini watu wanaishi nao, na virusi hivi vinakuwa vinaleta maambukizi katika kiungo cha binadamu ambacho ni ini, na ini likishambuliwa linapata kitu kinaitwa inflammation. Inflammation ni kwa Kiswahili sasa hatuna nani yake vizuri, lakini ni reaction au ni mashambulizi yanayotokea ndani ya ini na kulifanya ini aidha livimbe kwa wakati huo na kuwa na maumivu tuseme, au kutanuka, ambayo inaweza ikaleta dalili zingine ambazo mgonjwa anaweza kuzipata kama kupata njano ya macho au kupata of course kupata homa au kupata maumivu ya tumbo na vitu vingine kama kusikia kichefuchefu na kutapika na kadhalika. Kwa hiyo hiyo ndio inaitwa inayojumuisha kusema kwamba hii ni homa ya ini. Sasa katika hili kuna virusi vya aina nyingi ambavyo vinasababisha au vinashambulia ini. Kwa hiyo virusi hawa wamepewa jina la hepatitis kwa sababu wanashambulia ini peke yake ndani ya kiungo cha binadamu, haiendi sehemu zingine. Kwa hiyo kwa vile wanapenda kushambulia ini ndio wamepewa hiyo hepatitis, yani kwamba ni hep, maana yake kwa kitaalamu hep ni hepatic, ni ini. Sasa titis ni hiyo inflammation, kwa hiyo wanaleta hepatitis. Kwa hiyo tuna virusi vya aina nyingi, lakini ambavyo tunavifahamu sisi ni hepatitis A au hepatitis nyingine inaitwa hepatitis B, nyingine inaitwa hepatitis C, ziko D, E mpaka huko G. Lakini ambazo tunazifahamu zaidi ni hepatitis A au B na C. Sasa A inaambukiza kwa njia ya kula vyakula au maji au matunda ambayo yamechanganyikana au yako contaminated na virusi hivi. Na A pamoja na kwamba anakwenda kushambulia ini, lakini pia anaweza kusababisha hata mfumo wa kuleta hicho kichefuchefu, kutapika au na hata wakati mwingine kuharisha. Kwa hiyo anaweza kupata njano kwa muda mfupi, lakini baadaye ile tatizo linafanya nini? Linaisha. Kwa hiyo mara nyingi tunaita ni acute, wanakaa muda mfupi na ile tatizo linafanya nini? Linaondoka. Hepatitis B na C ndio ina tendency ya kukaa kwenye mwilini kwa muda mrefu. Nasema ina tendency ya kuwa chronic, unapata chronicity. Chronicity tunasema ni mashambulizi ambayo ya ini yanayozidi zaidi ya miezi 6. Kwa hiyo maambukizi yake sasa haya ya B na C ni tofauti kidogo na A, ambayo haya yanatokana hasa kwa njia ya majimaji katika mwili, yani unapata damu au majimaji mengine. Kwa hiyo mtu mwenye maambukizi au uambukizi wa hepatitis B anaweza kwa njia yake ya kukutana na damu yake akakutana na mtu mwingine ambaye hana maambukizi akapata maambukizo hayo, kama vile ambavyo inafanyika kwenye HIV. Na labda tu ni vizuri kufahamu kwamba jamii ya HIV na yenyewe pia huyu hepatitis B anatokana na jamii hiyo hiyo, kwa sababu wana kitu kinaitwa DNA moja, na hawa ni DNA viruses. Kwa jinsi ambavyo HIV inaambukiza ndivyo sawa na hepatitis B pia inaambukiza. Kwa hiyo njia za kujamiana, kutumia ncha, vitu vyenye ncha kali ambavyo vimetumiwa na watu wengine kama hao wenzetu ambao wanajidunga, sawa, wanachukua damu wanajidunga namna hiyo, au kufanya Tiba au procedure zingine zinazoitwa wanafanya, wanaenda jandoni au wanafanyiwa ile tohara zao zile bila kuwa na usafi unaostahili, damu zile zinaweza zikachanganyikana zikaingia kwa mtu ambaye hana. Kwa hiyo inatokana kwa njia hii. Hepatitis C yenyewe kwa kiasi kikubwa pia haipiti kwenye njia ya kujamiana, lakini inakuja kwa njia ya kujidunga kwa ncha kali. Na pia njia nyingine B na C inaweza kupatikana ni kwa mama na mtoto, ambapo mama pale wakati wa kujifungua damu zinaweza zikaingiliana kati damu ya mtoto na ya mama, au kama mtoto labda mama ameongezewa njia na mtoto labda amechanwa sikio, sawa. Kwa damu ya mama ikichanganyikana inaweza fanya nini? Ikamletea. Kwa hiyo hii ndio tofauti kati ya B na C ukilinganisha na A ambayo inatoka hivyo. Pasenti ya watu ambao wanapata maambukizo ya hepatitis B kwa ile acute phase tunaita, 90% ya watu au 95% ya watu wanaopata maambukizo haya wanapona. Mwili wenyewe unafanya nini? Unayapona. Kwa hiyo na yenyewe inaweza kuwa transient pia. Lakini bahati mbaya ile 5% ndio inafanya nini? Inaendelea na kusababisha hiyo chronicity. Hepatitis C ndani yake ni tofauti kidogo, 20% ndio anapona. Lakini 80% wanaendelea na hiyo chronicity. Na pia hepatitis C ina uwezo au ina nguvu zaidi kusababisha madhara ya ini ya kusinyaa au kupata nini mnaita kansa ya ini. Kwa hiyo kwa ujumla ndio hepatitis hii ilivyo hivyo kwenye mfumo wa binadamu. Kwa taarifa tuliyokuwa nayo kulingana na mwongozo wa Shirika la Afya Duniani ni kwamba hepatitis B ina kiwango cha 8% katika population yetu. Sasa ikimaanisha nini? Ikimaanisha kwamba katika watu 100, watu 8 wanaweza kuwa na maambukizo ya virusi vya hepatitis B. Yeah. Hepatitis C sio kubwa kama hepatitis B kwa kiwango cha kitaifa. Nafikiri kwa taarifa ambazo tunazo kwa Shirika la Afya Duniani ni chini ya 2%, kwa maanisha kwamba watu wawili kati ya watu wa 100 wanayo. Lakini sasa pia hizi figures zinabadilika ukubwa wake katika maeneo mbalimbali. Kwenye yale makundi hatarishi. Makundi hatarishi ni wale sasa ambao yana tabia au mwenendo wao wa maisha yao yanaweza yakasababisha nini? Yanaweza yakasababisha mtu kupata maambukizo kwa haraka zaidi. Kwa hiyo makundi hatarishi ni kama makundi ya watu wanaojidunga sindano, hawa dada zetu wanaofanya ngono, wanaofanya ngono za kibiashara, wako katika hatarisha kupata hivyo. Kuna wafanyakazi wa afya ambao wanakutana na damu za watu mbalimbali wakiwa katika mambo ya upasuaji au kutoa damu namna hiyo, hilo na yenyewe ni kundi hatarishi. Kuna wenzetu hawa ambao wanafanya safari za masafa marefu, madereva, sawa, ambao wanakuwa na vituo vya mbalimbali kabla hawajafika kwenye eneo wanalokwenda. Hayo ni makundi hatarishi na kadhalika. Kwa hiyo sasa makundi haya yana kiwango cha hepatitis inakuwa ni kikubwa kulinganisha na kile cha kitaifa. Kwa hiyo kwa takwimu ambazo zimefanyika hapa karibuni, kwa mfano hao wenzetu ambao wanajitumia mambo ya kujidunga mathalan, sawa, hepatitis kule B inafika mpaka 30% ukilinganisha na kiwango cha kitaifa. Kuna studies zingine hata hizo hepatitis C kwa mfano ambazo zimeonyesha kwamba japo kiwango cha asilimia ya kitaifa ni chini ya 2%, lakini kwenye kundi la wadungaji inaweza ikafika mpaka 70%. Unaona? Kwa hiyo kwenye makundi hatarishi kiwango cha hepatitis au maambukizo ni kikubwa zaidi ukilinganisha na ile general population tunaita ambayo ni ya kitaifa. Bahati nzuri kidogo ambayo tunaanza kuona sasa hivi ni pamoja na kwamba huyu watu wanatembea na wadudu hawa hasa wa hepatitis B, asilimia kubwa bado pia haiko katika yale ya kuleta madhara katika ini. Yaani tunaweza tukasema kwamba karibu hata hivyo 80% ya watu hawa ambao wana chronic diseases, mwili umeshaudhibiti ugonjwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo madhara ya ini ya kupata nini tunaita cirrhosis, ini kusinyaa au kupata hata hizo kansa Madogo ukilinganisha labda na nchi zingine ambapo hivi virusi huwa vinapoanza vinaleta nini? Vinaleta madhara makubwa katika ini. Kwa hiyo wengi ambao wana virusi vya hepatitis B wako katika kiwango cha chini cha maambukizo na pia kwamba hawana madhara tuseme katika ini. Lakini hepatitis B yenye hepatitis C haina, hatuna study zake vizuri, lakini kwa jinsi ambavyo tunafahamu kwa masomo ya kisayansi ni kwamba pale uwezekano wa kwenda kwenye ini kusinyaa na kupata kansa na hatimaye kufa ni kikubwa. Hakuna watu wanaoishi na hepatitis C kwa muda mrefu. Kwa hilo ndio ukubwa wa tatizo na nature ya tatizo jinsi lilivyo katika mfumo wetu wa kijamii pamoja na binadamu husika. Haina tiba kwa sababu inajiishia yenyewe. Kwa hiyo tunashauri pia kwamba watu waendelee kufanya mazingira ya usafi, kutumia kunywa maji safi, kuweka mazingira ya vyakula na matunda safi. Hiyo unaweza ukaepukana na magonjwa ya ujumla, yale magonjwa ya kuhara tuseme. Unaweza ukajikinga kwa kiasi kikubwa na hepatitis B na hepatitis A. Hepatitis B kwa kweli haina tiba. Kama vile ambavyo HIV haina tiba, kama nilivyotangulia kusema kwamba ni jamii ya virusi vya HIV. Ila HIV yenyewe inashambulia seli zingine, ila hii inaenda kushambulia seli za ini. Kwa hiyo DNA viruses hawanaga tiba ya kukiwa moja kwa moja. Kwa hiyo hepatitis B mara nyingi mwili wako pia bado utaendelea kufanya nini? Kujitengenezea kinga na kupunguza au kufubaza wale wadudu, ingawa haufanikiwi kwa kiasi kikubwa kuwatoa kabisa. Sasa pale inapoonekana kwamba kuna madhara ambayo yanashambulia ini, ziko dawa ambazo tunazitumia, zinafanana kama hizi jamii za ARV na zinatumika kufubaza, tunasema kufanya viral suppression, kwamba kuzuia uzaliaji wa virus ndani ya mwili. Kwa hiyo kama mtu anatakiwa kuanza hizo dawa, basi anabidi anatumia nayo kwa muda mrefu tuseme, ambao sio chini ya miaka 2. Na kuna jitihada mbalimbali ambazo zimefanyika kutafuta kama kunaweza kupata cure ya au tiba halisi kabisa ya ugonjwa huu, lakini bado mpaka sasa hivi hatuna. Hepatitis C bahati nzuri yenyewe ina dawa, inaweza kutibika na kuondoka kabisa. Na zipo dawa mbalimbali ambazo kwa zinafanywa uchunguzi kwa sasa hivi na zimepatikana. Kwa hiyo watu wanaweza kutumia dawa hizo kwa tiba miezi 3 na kuhakikisha kabisa kwamba vile virusi vimefanya nini, vimeisha ndani ya mwili wa binadamu. Kwa hiyo katika misingi hii basi ule ambao hautibiki, sawa, jitihada zingine ni kuongeza juhudi za kinga ambayo ndio hiyo vaccination, sawa, kuzuia maambukizi kwa watu wengine ambao wafanye nini, ambao hawana. Japo tunaona kwamba kwa kiwango kikubwa cha jamii ina wanao ambao wagonjwa ambao wana hepatitis B hawako katika hali ya maambukizo makubwa ya kuambukiza watu wengine, lakini huu ugonjwa pia hautabiriki. Kuna wakati unaonekana kama umelala ndani ya mwili wa binadamu, lakini kuna wakati pia unafanya nini, unatibuka tena, unaanza mashambulizi. Kwa hiyo kuchukua hatua madhubuti ni kukinga watu ambao hawana nini, maambukizi. Kwa hiyo kwanza kuna mpango wa kitaifa wa chanjo ambao umetolewa, ambao watoto wetu sasa wanapata chanjo. Nafikiri hii ilianza tangu mwaka 2009 na 8 huko nafikiria. Kwa hiyo watu wanakuwa wanapata hizi chanjo, zimejumuishwa katika mpango wa taifa wa chanjo. Sasa wengine ambao tuseme hawajafikiwa na chanjo, hakuna mpango wa kuwachanja watu wote, lakini hasa yale makundi mahatarishi yale ndio ambayo nafikiri kwamba yanaweza kuwa katika nafasi ya kupewa chanjo. Chanjo ipo, of course haijawa katika mpango wa kitaifa, lakini kwenye maduka au private pharmacies wanazo, na mtu anaweza kupata dozi 3 ambayo inaweza kumwashoa kupata kinga yake ya muda mrefu. Kwa hiyo chanjo ya hepatitis B ipo, na hasa kama mtu ndugu au mwenzako spouse tunaita ambaye ana ugonjwa huu lakini mwenzako hana, basi ni vizuri yule mwingine akafanyiwa uchunguzi, tiba, alafu na huyu ambaye hana anaweza akafanya nini, akapewa chanjo. Sasa nini inafanyika kwenye Tanzania? Kuna jitihada mbalimbali hasa kwa sasa hivi ambazo zinafanyika. Nafikiri tunayo taarifa njema kwamba serikali kupitia Wizara ya Afya imetengeneza mpango wa kudhibiti homa ya ini kitaifa, na nafikiri hapa tunavyozungumza kuna ofisi maalum ambayo imepewa jukumu hilo, kutengeneza mpango mkakati ambao utasimamia udhibiti wa maambukizo ya homa ya ini pamoja na tiba ambayo itawafikia wale watu ambao wamefanya nini, wameathirika. Kwa hiyo nafikiri itakapokuwa tayari, nafikiri itatangazwa tuseme, kuonesha ni namna gani watu wanaweza kupata huduma hii kwa upana zaidi, na ni mipango kama vile ambavyo malaria inavyodhibitiwa, kifua kikuu kinavyodhibitiwa, au hata mpango wa ukimwi wa kudhibiti ukimwi. Na hatua zingine sasa ni hapa kwetu Muhimbili mathalan, na sisi tumeshiriki, tunao mpango wa kutibu wagonjwa wa hepatitis. Tulishirikiana na wenzetu kutoka Marekani, watu hawa wa Center of Disease Control CDC, pamoja na kampuni kubwa ya madawa ya Gilead ambayo imeweza kutupatia pia dawa. Kwa sasa hivi at least kuna mpango wa kutibu wagonjwa wetu na kuwachunguza kwa bure kwa mpango wa miaka 5, ambapo zamani ilikuwa ni shida sana kupima hizi viral load, wingi wa virus ndani ya mwili, ambapo pale ilikuwa inahitaji mtu achangie kama shilingi 500,000 ili kuweza kufanya uchunguzi na ufuatiliaji. Dawa yenyewe ya hepatitis ilikuwa inagharimu karibu shilingi 200,000 kwa mwezi. Sasa ukiangalia kwamba ni dawa ambayo inahitaji kwa muda mrefu, watu wengi sana wasingeweza kupata tiba. Kwa hiyo kwa jitihada tulizofanya ndani ya hospitali tumeweza kupata ufadhili, lakini pia tunajaribu kuangalia ni tunaweza tukatengeneza vipi mtaala wa tiba baada ya kupata hii experience ya kutibu watu, sawa eh? Kwa sababu pia ni tunafanya nini, ni kama cost sharing, sio gharama zote zinafidiwa. Kuna gharama hizo ambazo nimekutajia ambazo ni kubwa zaidi, tumepata ufadhili, lakini sasa kuna uchunguzi ule wa awali wa kupima, kwa mfano ultrasound, kuna vipimo vya msingi vya damu tunaangalia hivi na vyenyewe vinagharimu, sawa. Na katika hali halisi tangu tulianza hapa Muhimbili Desemba ile mosi, mpaka sasa tumepata karibu zaidi ya wagonjwa 500 ambao wamekuja kujichunguza. Lakini katika hawa pia tunaona karibu kuna wagonjwa 200 wanashindwa kuendelea hata katika hiyo cost sharing yenyewe ambayo wanahitajika kufanya. Kwa bado kuna changamoto kwenye njia hilo, eneo hilo, lakini at least ni mpango ambao unaweza pia umeanza kuchangia tuseme katika udhibiti na tiba ya nini ya hepatitis. Pia kwa wale ambao wameambukizwa tunawauliza ndugu zao ambao hawana hepatitis, tunawa screen na wanaweza pia wakapata chanjo ambazo ziko katika soko. Jitihada zingine nafikiri ni ziko individual katika clinical setting, yani kama mtu ameambukizwa, amekutwa na maambukizi kwa mfano kwenye hii taasisi ya Damu Salama, na wenyewe wana screen hawa watu na wanaweza kuwashauri kuja Muhimbili. Kwa hiyo hizo nafikiri na ni jitihada, hawaache wagonjwa wakasambaa sambaa namna hiyo, lakini wanaweza kuwapa ushauri wa kuja Muhimbili kupata nini tiba na uchunguzi, tofauti na ile awali zamani ambapo walikuwa hawana mali pa kwenda. Na zingine pia ni katika mahospitali ambapo tayari wameshapata hizi taarifa, nafikiri wanaweza pia kutoa mchango kwa maana ya kurifaa hawa wagonjwa pale inapogundulika kwamba wanafanya nini, wana shida ya hepatitis, kuwaleta at least hapa katika eneo la Muhimbili. Kwa hiyo kwa ujumla ni hilo, na upande mwingine pia nina taarifa kwamba kitengo cha takwimu cha taifa National Bureau of Statistics pamoja na TACAIDS, ili shirika la udhibiti, kitengo cha udhibiti wa ukimwi la kitaifa TACAIDS, nafikiri wamefanya uchunguzi mkubwa na labda ripoti yao tutapewa hivi karibuni pia, ambapo walikuwa wanajaribu kutafiti maambukizo ya ukimwi kitaifa yamefikia kiasi gani baada ya kuwa kumekuwa na mpango wa tiba. Kwa labda wakati ule maambukizo yalikuwa ni makubwa, sasa baada ya mpango wa labda miaka 5 wanataka kuangalia kama maambukizo yamefanya nini, yameshuka. Lakini kwa taarifa tulizonazo ni kwamba waliona pia waongeze, sawa, na uchunguzi wa homa ya ini kwa sababu vinaenda pamoja. Kwa hiyo watakapomaliza ile survey yao wanaweza pia wakawa wamepata na taarifa ya homa ya ini ambayo inaweza ikatupa kujua ukubwa wa tatizo nchini na ikasaidia katika mambo ya nini, ya mipango katika level ya wizara.
Ni matumaini yangu ya kuwa umenufaika vya kutosha kuhusiana na kipindi cha leo cha homa ya ini, na wewe utakwenda kuwa mwalimu wa mtu mwingine juu ya ugonjwa wa homa ya ini, lengo likiwa ni kupambana na maradhi haya ya homa ya ini. Mpaka wiki ijayo, kuacha dondoo ya siku ya leo. Jina langu Dafosa Prosper, naenda kuangalia vipindi mbalimbali vinavyorushwa hapa Azam TV ya Azam TV, burudani kwa wote.
Kutembea ni njia salama na nzuri inayosaidia kujenga na kuimarisha moyo, uwe na afya nzuri na usio katika hatari ya kushambuliwa na maradhi. Tabia ya kufanya mazoezi inayo faida kubwa zaidi kuliko matumizi ya dawa. Kama afya yako sio nzuri sana, anza kutembea kidogo kidogo, labda dakika 10 kwa siku, huku ukiongeza dakika 5 kila siku hadi hapo utakapoweza kutembea lisali moja mfululizo bila kupumzika. Ili kupunguza uzito, unene, utipwatipwa, mafuta yaliyozidi au kitambi, fanya zoezi la kutembea kwa miguu mwendo kasi kidogo muda wa mwezi mmoja mpaka miezi miwili mfululizo. Unakosa muda kabisa kwenda kiwanjani kwa ajili ya mazoezi ya kutembea. Kama ni hivyo, basi unaweza kununua mashine ya kutembea inayotumia umeme na ukaifunga chumbani kwako na ukawa unajifanyia mazoezi huko huko chumbani kwako. Tuangalie faida za kufanya mazoezi ya kutembea. Hupunguza uwezekano wa kupatwa na baadhi ya kansa, hupunguza uwezekano wa kupatwa na kisukari, hukufanya ujisikie vizuri na kupunguza mafuta mwilini, husaidia kuimarisha mifupa na kupunguza uzito na kuimarisha mishipa, husaidia kupunguza uwezekano wa kupatwa na shambulio la moyo. Ni mazoezi uwezayo kufanya bila kukusababishia ajali au maumivu makubwa. Hupunguza msongo wa mawazo na husaidia katika mfumo wa upumuaji. Hupunguza uwezekano wa kupatwa na ugonjwa wa moyo na pia husaidia katika mfumo wa upumuaji. Ni mazoezi unayoweza kufanya bure bila kulipia chochote. Hivyo jijengee utaratibu wa kufanya mazoezi hata mara 3 kwa wiki ili uboreshe afya yako.